Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Biblia imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Kwa nini Biblia imeandika hivyo? Kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hata ile iliyopo umeamriwa, sio imeamriwa, umeamriwa na Mungu. Katika mazingira ya utawala kuna mtu anakuwepo na anamaliza kazi yake na anakuwepo mwingine tena. Ndio maana anasema hata ile iliyopo umeamriwa. Maana yake hata yule aliyepo ameamriwa, na hata wewe uliyepo umeamriwa na Mungu. Hujakuwepo tu kwa akili zako mwenyewe. Ndio maana division ya hii umeamriwa. Maana yake hapa analengwa mtu. Wewe umeamriwa na Mungu, sio imeamriwa. Maana ikiwa ni mamlaka ni kitu ambacho hakigusiki, lakini akiwa ni mtu unaweza kumgusa. Ndio maana Biblia imeandikwa umeamriwa, sio imeamriwa. Maana mtu yote anaweza kumgusa, lakini anaposema kila mtu na aitii mamlaka, ni Biblia, sio katiba ya nchi. Hii ni Biblia. Nazungumza na Wakristo wenzangu kwamba kila mtu na aitii mamlaka iliyopo, maana hata ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Tunaposema umeamriwa, maana yake hapo haizungumzwi hali, inazungumzwa mtu, anazungumzwa mtu. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, ningependa kuzungumza na Watanzania wenzangu ambao ni Wakristo waamini wa dini yetu kwamba mtu akishakuwa na umri kuliko wewe, mpe heshima yake. Mtu akishakuwa ni mzazi wako, mpe heshima yake. Mtu akiwa ni mtawala katika taasisi yako ya dini, mpe heshima yake. Mtu akishakuwa ni kiongozi wako yako, mpe heshima yake. Ndio maana Biblia imeandikwa kila mtu aitii mamlaka iliyopo, maana hata ile iliyopo umeamriwa. Yaani hata huyo aliyepo madarakani ameamriwa na Mungu. Kuna watu wengine wamekuwa madarakani, ukiwauliza wamefikaje hapo, hawana namna ya kujieleza. Ni Mungu amewapa madaraka hayo. Ndugu zangu, unajisikiaje wewe unampenda babako alafu mtu anamtukana? Lakini je, asitukanwe mtu kwa sababu amekosea? La hasha. Lakini ni sababu gani inayokufanya umtukane mtu mwenye level ya baba, mwenye level ya mzazi wako? Utii ni bora zaidi. Kumheshimu mwenzako ni bora zaidi. Kuwa na huruma ni bora zaidi. Kuna matukio mengi yanahitajika huruma, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema kuna matukio yametokea Rufiji, tunahitaji kuwatia moyo wenzetu. Je, matukio ya Rufiji wamehitaji wao wapate majanga hayo? Rahasha. Kama una nguo zozote, una chakula chochote umeweka store, una maneno yoyote ya huruma, waeleze watu wa Rufiji, mimi sina chochote, sina fedha wala dhahabu, kile nilicho nacho ni kumtumaini Mungu. Watabarikiwa. Kama huna kabisa kitu, waambie chochote unachotaka kuwaeleza. Petro alimwambia yule kilema mlemavu, mimi fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho kwa jina la Yesu simama uende. Mweleze. Hawa ni Watanzania wenzetu. Serikali yetu imetangaza kule wana matatizo, wana majanga, kama vile tulivyosikia huku Babati, Hanang, watu walipeleka misaada huko, lakini ndugu zetu walifarijika sana kuona Watanzania wanakwenda kwa ujumla wake. Tuliona viongozi wa dini kutoka Tanzania, tuliona mzee wetu Barnabas Mtokambali, lakini tuliona mchungaji pia kutoka Kenya, walipeleka misaada kule, na watu wengine ambao ni wakubwa wa siasa na wakubwa wa dini walipeleka misaada kule. Kile ulichonacho kipeleke huko Rufiji, tuwatie moyo wenzetu. Haya ni mambo ya msingi ya utangulizi nilitaka kuzungumza kwamba Tanzania ni moja, kama unavyoona Kenya, kama unavyoona Malawi, kama unavyoona South Africa na kama unavyoona Marekani au Urusi au Ukraine. Haya mataifa makubwa, ndugu zangu, wanalia sana na wanateseka sana. Wanakufa watu ambao hawakuwa wana vita na siasa. Wanakufa watoto ambao sio watoto wa viongozi wakubwa, wanakufa. Angalia mataifa ya jirani ya Afrika wanaopindua Mali, sijui nchi gani, Niger, ni nchi zinaongozwa kijeshi. Wanaokufa sio wanasiasa, wanaokufa ni watu ambao wamekumbwa na misukosuko ya watu wakubwa. Ningekuomba wewe Mtanzania mwenzangu, nimesikia hotuba ya January Makamba, nimeipenda, kwamba ikishafika kipindi cha uchaguzi kuna heka heka, haka haka, hiki hiki, kiki kiki na kukukuku. Jamani, tuwe tu na star na tuwe na mipaka. Hizi kikikiki, kukukuku, kakakaka tuziache, tumwache mama afanye kazi ya kutuongoza sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania tunahitaji kulala, tukiamka Tanzania inaitwa hivyo. Tukilala tukiamka Dar es Salaam inaitwa Dar es Salaam. Kinyume na hapo, tukifurahia tu madaraka bila kuangalia watoto wetu, bila kuangalia kikikiki kukukuku, kitakachokuja kutokea, hata wale watu wanaotaka kutugonganisha sisi wataikimbia nchi na watawasababishia watoto wao kuishi katika maisha ya shida. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuambia Watanzania wamchague. Amestukia tu katiba imemwingiza madarakani. Vita ya kumshambulia imetoka wapi? Tumshauri kama mama, tumshauri kwa kumhurumia kama mzazi mwenye familia na yeye ana watoto. Ukimdhihaki wakati amewekwa pale kwa katiba na ana taasisi ya rais inayomshauri, hupambani tu na Mama Samia, unawadhalilisha Watanzania wanaopenda kazi zake, wanaoipenda Tanzania yetu. Jamani, kumbukeni kuna miradi inayoendelea. Hiyo miradi iliyoachwa na mwenda zake Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli haisukumwi na marehemu, inasukumwa na mtu aliye hai. Jamani, ukiona nyumba inaezuriwa, haiezuriwi tu, inaezuriwa na upepo. Mimi ni mtu wa Mwanza, nimeona daraja la Busisi linajengwa na limekaribia kukamilika. Lilianzishwa na Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli, lakini mama anaendelea nalo. Kuna mambo yanaendelea Muhimbili, kuna mambo Kenya. Wenzetu madaktari wanaandamana, hawana matibabu, lakini hapa sisi tunatibiwa. Mnataka na sisi madaktari wa Mwananyamala, Muhimbili waseme tusitibiwe? Kwa mfano, wewe ni mwanasiasa, umekutwa una asma, umekutwa umebanwa kifua kikuu, alafu madaktari wamesimama, wanasimama barabarani kuandamana. Unakwenda tu Muhimbili unakuta madaktari wako barabarani, hey, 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 kiki kiki kiki, kuku kuku kuku, heka heka heka. Wewe umebanwa kifua kikuu, wewe ni mwanasiasa, unataka urais, unakutana na madaktari hawapo Muhimbili, wako kiki kiki kiki, kuku kuku kuku, wewe uko ha, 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 ha.
Utajisikiaje? Jamani, kuna mambo mengine tushauriane kwa roho ya upendo na roho ya huruma. Nazungumza kama kiongozi wa dini na mzalendo kwamba kuna mambo ukiwa mwanasiasa unapaswa kuandika barua au kufanya appointment. Haya mambo yakishindikana yote, sasa ndio uweze kufanya hizo heka zako. Mimi hata haitakaa itokee ni mdharau mtu yeyote kutoka kisha kuwa mtawala, haitakaa itokee. Biblia imeandikwa tiini mamlaka iliyo kuu. Iliyo kuu, hata mjumbe wangu wa serikali za mtaa napaswa kumtii, mwenyekiti, diwani, mbunge wangu, askari wangu, polisi wangu, hadi ngazi ya rais. Tii. Unapomtukana rais, unatukana hata taasisi yake yote na washauri wake wote na watoto wake wote. Je, wewe utakapokuwa kiongozi utaongoza peke yako? Kwani tusitumie tu njia za uzalendo? Unafurahia vipi ukimtukana mtu alafu kashangaa amepata pressure amekufa kwa kauli zako? Usitaitwa katili. Usitafute, yani hata ukifanikiwa vipi ukapata mabilioni mengi, ukawa na majumba mengi, halafu unakufa, itakusaidia nini wakati umeshaondoka duniani? Umewaumiza watu, watoto wako wataitwa watoto wa yule katili. Tuwe na lugha za staha, tumwombee mama, tumshauri mama. Bahati nzuri wanasiasa wengi wana fursa za kwenda Ikulu kuliko hata sisi viongozi wa dini. Sisi viongozi wa dini tunawaangalia tu kwa mbali, alafu tunawashauri kwamba muwe na lugha za staha. Tunawapenda, tunataka kuendelea kumwabudu Mungu. Tusimdharau mtu kwa kumtazama jinsi alivyo mdogo. Don't judge a book by its cover. Angalia tu Ukraine, ni taifa dogo sana, lakini bado linamtia heka heka Mrusi. Angalia tu Palestina, ni eneo dogo, ni taifa dogo sana, tena halina jeshi, lakini mwangalie Mwisraeli anapopata tabu. Jamani, usimtazame mtu ukafikiri utamalizana naye kwa haraka. Usimtukane mtu ukifikiri inasaidia kwa haraka dhihaka zako. Tuwe na roho ya staa na upendo na huruma, haswa mkijua ninyi wa mama ni wengi kuliko wanaume. La ajabu hata wanawake wengine wanamtukana Mheshimiwa Rais. Hamjawahi kuongoza jamani. Hatujawahi kuwa na mwanamke waziri mkuu. Hatujawahi kuwa na mwanamke rais. Kwa mara ya kwanza tumemwona mwanamke makamu wa rais na akawa rais. Jamani, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumwache mama amalize muda wake. Tusimtishe tishe ili kwa target, kwa malengo ya kwamba aogope aseme tu ongozeni. Amesema haachi. Sasa kama amesema haachi, mbona unang'ang'ana? Hata ukitukana haachi, amekwambia. Kwa ushauri wangu, tuwe na roho ya upendo na huruma. Katika dini zetu watu wameshaanza kujadili tuwape maaskofu wachungaji wanawake. Wanawake wawe maaskofu. Sisi kanisani kwetu wanawake wameshaanza kuwa maaskofu, kwa sababu ni mtazamo tu kwamba huyu ni mwanamke mwenye jinsia ya kike hawezi kuwa kiongozi wa dini. Ni mtazamo tu, lakini ubongo ni ule ule. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, na mwanamke huyo akatoka kwenye ubavu wa mwanamume. Unawezaje kuwa unajipiga piga hapo? Sababu kama angetoka hapa mabegani, mwanamke angetoka mabegani, ulikuwa mzigo huo. Mwanamke angetoka chini ya unyayo, alikuwa ni mtu wa kukanyagwa huyu. Lakini mwanamke Mungu amemtoa hapa kuonyesha kwamba ni sehemu nyeti ya kuheshimiwa, sehemu nyeti ya kufurahiwa. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde. Lakini pia niseme mambo mengine ya dini yetu. Katika Biblia sisi kama Wakristo kuna mambo kadhaa Tunayaamini. Hatupashi kutukanana sisi kama viongozi wa dini. Sisi kama Wakristo hatupashi kudhihakiana. Kama hutaki ni wewe hutaki, kama hupendi ni wewe hupendi, kama huamini ni wewe hauamini. Sisi kama Wakristo hatupashi kudhihakiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani zetu. Dini ya Kikristo ina namna nyingi inavyoendeshwa. Kuna wengine wanabatizwa kwa maji machache, ni dini ya Kikristo. Kuna wengine wanabatizwa kwa maji mengi, ni dini ya Kikristo. Kuna wengine hawabatizwi kabisa, ni dini ya Kikristo. Kuna wengine wanawake ni maaskofu, ni dini ya Kikristo. Na kuna wengine ni wanawake sio wachungaji wala maaskofu, dini zao. Haupashwi kabisa kuwa mchungaji mwanamke, haupashwi kabisa kusimama kuzungumza kwa sababu tu wewe ni jinsia ya kike. Hupashwi kusema chochote hata kama unacho. Wewe ni mwanamke, hupashwi kuzungumza, lakini ni dini ya Kikristo. Wameibuka Wakristo, wameibuka wasio Wakristo, tunafarakana, lakini tumewapa nafasi wachawi, waganga wa kienyeji kutuvamia. Kupitia haya wewe unarogwa, ndio maana huwezi kuwa kiongozi. Kupitia haya, na niwaambieni ndugu zangu, uchawi upo. Uchawi upo kabisa, tena upo kwa nguvu zote na umechachamaa. Uchawi umechachamaa. Nitawapa tu mifano michache. Wewe umeamka asubuhi na mume wako, mnaachana, wewe unakwenda kazini na mwanamume anakwenda kazini. Barabarani unashangaa mume wako amedondoka, amekufa. Na unashangaa mke wako amedondoka, amekufa. Unasema tarehe zimefika. Aliyekuambia tarehe zimefika nani? Je, kama amerogwa? Tumekaa kama hapa na hutubia, unashangaa nimedondoka. Tarehe zangu zimefika. Unajuaje? Jamani, uchawi upo. Dini zote zinakubaliana na uchawi upo. Mila na desturi zinakubaliana na uchawi upo. Hakuna solution. Ninawaomba, tumemaliza sikukuu hii ya sherehe ya Pasaka. Yesu alikufa msalabani. Angetufia sisi kama hakuna watu wabaya? Hakuna mchawi. Angetufia kwa sababu zipi? Alitufia kwa sababu kuna sehemu sisi hatuwezi kufika bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana alitufia. Kwa hiyo kuna njia Mungu alishaziweka, alizicategorize ili sisi tupate msaada. Sasa mimi kama kiongozi wa dini nimekuja na jambo la kusaidia baadhi ya watu ambao hawawezi kufika mahara panapostahili kufika. Jambo la kwanza ni maombi yatakayofanyika wiki hii siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tutakuwa na ibada ya maombi. Tutakumiminia tu maji ya baraka mikononi. Kama kuna mahali ambapo unaona unanyanyaswa, utashangaa hakimu anakuwa upande wako. Kama kuna mahali ambapo unaona umeteseka, utashangaa. Mimi nimeshangaa sana. Mimi unajua haya mambo sisi wa viongozi wa dini msiyapuuze. Msiyapuuze kabisa kabisa. Mimi watu wengi wanakuja kuniambia, baba, mimi chuo mwalimu ameniambia nisipotembea naye tu nikafanya tendo la ngono nitaferi. Na unashangaa kweli anakuja kuambia baba nimeferi, na nimeferi kwenye mtihani ule wa yule mwalimu aliyeniambia hilo jambo. Watu wapo wa namna hiyo. Watu wakatili wapo duniani. Wakatili wapo na uchawi upo. Kwa mimi nimeandaa ibada ya Jumapili ya kukumiminia maji ya baraka. Waprotestanti wanakubaliana na maji ya baraka, ni ya kwako unakuja nayo mwenyewe. Wakatoliki wanakubaliana na maji ya baraka, unakuja nayo mwenyewe, na Waislamu wanakubaliana na maji ya baraka. Hatuwezi kusema tunakwenda kumiminiwa mafuta ya upako. Jamani, mwanadamu anapooga unatakiwa uanze na maji uoge, ndio upakwe mafuta. Huwezi kuanza na mafuta bila kuoga. Takumiminia maji. Kuna kitu Mungu amesema na mimi tu kwamba unamiminiwa maji mkononi unanawa. Kunawa ni ishara ya kwamba mimi siko huko. Na utaona nguvu ya maji ilivyo na utiisho mkubwa. Mungu kabla hajaiumba dunia, Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mgonjwa yule alikuwa ni kipofu na mwenye matatizo. Yesu alimwambia kanawe kwenye birika la Siloamu. Naamani, mkuu wa kikosi cha jeshi la Shamu, aliambiwa na Elisha kanawe kwenye mto wa Jordan. Lakini pia la mwisho, Yesu kabla hajatoka kufanya kazi yoyote, ilibidi atoke kwenye mto wa Jordan abatizwe, akatoka na nguvu. Utakaponawa maji, kuna nguvu itakuijia na kuna uvuvio utakutokea, utaona mabadiliko. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mbinguni, katika kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema ukatokea mto kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ukiugua unakwenda hospitalini, unatundikiwa dripo, kitu cha kwanza, huduma ya kwanza ni maji. Na washauri ndugu zangu, tumtegemee Mungu na tumwamini Mungu. Wiki hii niwakaribishe tuje tufanye sala na dua na maombi pamoja na wewe. Kunawa tu. Wakati Yesu anataka kuhukumiwa pale msalabani, Yuda anaonekana ni mwenye hatia kubwa sana, lakini mwishoni kabisa Yuda alisema, sikujua kama naisaliti damu isiyo na hatia. Watu wengi wanafikiri ni tamaa ya fedha, lakini Yuda zile fedha alizirudisha, wakazichukua wazee wa kanisa. Alipozirudisha Yuda zile fedha akasema hivi, sikutegemea kama naisaliti. Maana Yuda alikuwa amekabidhiwa kitengo cha kutunza fedha na kukusanya hela. Kwa alijua kwamba kwa kuwa Yesu ni mtu wa kuescape matatizo, ni mtu wa kuruka majanga, mimi nichukue tu hela, huyu bwana ataruka. Sasa kumbe Mungu alishamwandikia kwamba huyu atakufa. Yuda amechukua ile hela, jamaa walipochukua, alipogundua Yuda kwamba huyu bwana mwokozi wangu anakwenda kufa, akasema jamani, hapana, sikujua kama issue itakuwa kubwa, naomba hela zenu. Akasema wewe umesha saini mkataba, itakula kwako. Yuda akasema hapana, hata fedha akazirusha huko. Na bwana wa watu akaomba rehema na neema, lakini iliandikwa hakuna msamaha. Akajitundika juu ya mti. Hiyo yote ni kutafuta rehema, lakini imeandikwa hakusamehewa. Sasa kabla haijafika huko, walimpelekea hiyo kesi Herode, wakamwambia Herode akasema mimi sio ni hatia. Wakasema tunakuomba damu yake iwe juu yetu na vizazi vyetu. Herode alichokifanya, alichukua maji akanawa. Maji ya baraka ukinawa kwa tukio, maana yake ile hatia ya ukoo, ile roho ya madhara ya kifamilia, yale matukio ya uchawi, ile attraction ya nguvu za giza, ukisha nawa inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia, nazungumza tu nguvu kuhusu maji ya baraka. Haya maji ya baraka ambayo utanawa this week, Sunday service, Jumapili ya baraka ya ibada, itaondoa vitu vingi sana. Kuna watu mnafukuzwa kazini, hamna kosa. Figisu zipo ofisini kwenu, figisu ziko mpaka kwenye kanisa, figisu ziko hadi madhabahuni, figisu zipo hadi kwenye eneo la jeshi la polisi. Na watu afande, na watu mwalimu, na watu daktari. Ni kweli unawatibu wagonjwa vizuri na wagonjwa wanakupenda. Wagonjwa watakupenda sana, lakini utahamishwa kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa vizuri. Nawa dokta wangu, ukae kwenye kiti chako. Waziri, mbunge, diwani, nawa. Uchaguzi unakuja ndugu. Kuna watu hamtakaa kwenye nafasi zenu. Mimi nawaambia kwa upendo tu, nawa, ili ile vita na roho yote ya mafarakano isiwepo. Mama nawa, usifikiri wewe ndio umependwa mpaka Yesu anarudi. Nawa, mchumba wako, mume wako ataenda, utabaki unaangalia hivi, mbona mume wangu amebadilika? Nawa, watapiga maneno yote hayatakupata. Mume wako utashangaa ameshikamana kama super glue, kama mbuzi na nyasi. Nawa binti yangu, mchumba wako mfunge naye ndoa. Mimi nikipata mchumba ananiacha, sio nawe. Hiyo roho ya kuachwa iondoke. Vijana hawa hapa wapo wameshika makamera, watakuona.
Sasa wewe huonekani, wewe ni nani ambaye huonekani? Dunia hii imetapakaa vijana wazuri, warefu, wafupi kwa wanene. Nawa uolewe. Mimi nimezalishwa na mwanaume amenikimbia. Si unawe sasa, rudi. Nawa. Herode aliponawa ile damu haikuwa juu yake. Watakao kupiga vita, vita itawageukia wao. Biblia imeandikwa, adui atakuijia kwa njia moja, Mungu atamtawanya kwa njia saba. Mwenyezi Mungu akubariki na wakaribisha katika ibada ya Jumapili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.